Bila kutajwa jina la Allah haijuzu kuliwa, hata kama aliyechinja ni Muislamu. Maana kuchinja bila kutaja jina la Allah, nyama husika itageuka kuwa najisi. Hivyo ndivyo imani ya dini yetu ilivyotuelekeza. Mambo mengine ya najisi ni maziwa ya kila mnyama yeyote tuliyemtaja katika wanyama tuliowatanguliza, akiwemo punda, naye nyama na maziwa yake haviliwi. Kunywa pombe, kitu chochote chenye kutoa akili kinacholewesha nacho ni najis. Bangi ni najis. Kilevyo cha aina yoyote kinachotoa akili ni najis. Hata kama utakula ugali ukajikuta umelewa, moja kwa moja ugali huu itakuwa ni najisi kwako, usile. Tumeshazungumzia najisi pande zote kiasi cha kujitosheleza. Tuna sita hapa. Shukran. Fuatilia zijazo. Bado twaendelea na somo letu la fiqh, mlango wa 3 katika kitabu cha kwanza. Tumeshatanguliza masuala ya najis na tuliashiria kwamba najis inaoshwa kwa kusafishwa. Mfano, kitambaa changu hiki lau kitaingia najis, nitakimiminia maji halafu nafikicha, halafu namimina maji halafu nafikicha mpaka nihakikishe kwamba sehemu iliyoingia najis haina harufu ya najisi husika, haina rangi ya najisi husika. Ina maana najis imeondoka. Hivi sasa tuzungumzie adabu za kwenda chooni. Tukisema kwenda chooni, tunaashiria kufanya haja. Haijuzu na inafikia daraja la uharamu mtu kwenda haja kubwa au ndogo pembezoni mwa mto au ndani ya mto, pembezoni mwa visima au ndani ya visima, pembezoni mwa miti Yenye matunda au chini ya miti yenye matunda, pembezoni mwa miti yenye vivuli, hata kama haitokuwa ina matunda, au chini ya miti yenye vivuli hata kama haitokuwa na matunda. Tujihadhari sana, ni kosa kubwa na ni dhambi kubwa kuyafanya hayo.